Ni watu wenye nguvu kwenye mifumo ya dunia, watu wenye nguvu kwenye mifumo ya habari. Wewe usifikiri anayetuangusha ni Marekani au Uingereza. Ni watu binafsi. Unamwona Google yuko pale, unamwona WhatsApp yuko pale, Instagram yuko pale, Amazon yuko pale, Shirika la Afya Duniani liko pale, wazito wako pale, wenye pesa wako pale, kina nani wako pale, kina John Soro wako pale. Yaani ni binadamu kadha wa kadha wenye agenda zao ambao wanasema sasa tuteke dunia. Wanaanza agenda zao, hey, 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 hiyo hiyo inakuja, hiyo hiyo itakuja ya pili, itakuja lete ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10. Na laiti wangesikia maneno yangu, hamjachelewa, hamjachelewa, mngesikia maneno yangu. Lengo la dunia ni kwamba objective ni kuchanjwa. Yaani malengo ya vyote vinavyoiwa ni kuchanjwa. Na kuchanjwa sio kuchanjwa upone. Kuchanjwa ili uwekewe vitu vitakavyokufanya udhibitike. Control. It's not a vaccine eti upone. Upo amna. Naongea duniani, mtu namshangaa unanirukia mimi wakati gani naongea duniani. Come on. Ndio maana nikasema unawauliza, nikichanjwa sitavaa barakoa. Vaa. Nikichanjwa sitaambukizwa, utaambukizwa. Nikichanja sitaambukiza, utaambukiza. Nikichanjwa ikija wimbi ingine sitapigwa, utapigwa. Chanjo ya nini sasa? Unamuuliza sasa chanjo ya nini kama na mimi napigwa kama wanavyopigwa? Manake chanjo ina kazi nyingine ambayo ndio hiyo hiyo mimi ndio yanipa maswali sasa kwamba je, tumeshawahi kuwaza hivyo kwamba hivi unachanjwa afu bado unavaa barakoa, unachanjwa bado unaambukizwa, unachanja bado unaambukiza, unachanjwa bado likija wimbi lingine na kupiga. Na hii chanjo inakukinga na aina mojawapo ya virus. Variant mwingine akija, yani unachanjwa mmoja unamshinda, akija wako wengi, sasa zitakuwa ngapi? Naambia utachanjwa booster. Akija mwingine booster ya tatu, booster ya nne. Hey! Kaka. Lakini wewe hujui, sio tatizo la Tanzania, ni kule ilikotokea. Wala usimlaumu rais wa Tanzania, sio kule ilikotokea, imesukwa. Wale wenye mamlaka za kifedha, wenye kwenye mfumo wa uchumi, kwenye mfumo wa insurance, kwenye mfumo wa fedha, kwenye mfumo wa benki, kwenye mfumo, wamesuka watu kule ndani, huwezi kupenya. Kwa mataifa yanakuwa yanadondokea pale tu, yanadondokea pale tu, yanadondokea pale tu. Hakuna taifa ambalo limeamua kuchukua msimamo tofauti. Mkichukua msimamo tofauti, mtateswa na wazungu kwa muda tu. Kwa muda tu. Mkiamua kuchukua msimamo mkasema tunachukua msimamo dume. Sasa tutasafirije? Wanaosafiri chanjweni mwende, hatuwakatazi. Mimi nitakwenda Dubai, chanjwa uende. Kwanza mpaka sasa hivi hakuna nchi ambayo wanasema huwezi kwenda kabla hujachanjwa. Ni uvumi tu. Nchi zote unakwenda. Hakuna nchi ambayo imesema usipochanjwa huji. Marekani hawajachanjwa wengi tu. Tusijitie hofu. Tuwe makini, tuangalie itakuwaje baadaye kama ikiwa na matatizo. Itakuwaje? Mnasikia eh? Jumanne hii mimi nitakuwa na mahojiano. Sikiliza vizuri. Nataka kupanua ufahamu. Yule aliyekuwa mkurugenzi wa Pfizer, iye Pfizer chanjo, rafiki yangu. Na yule aliyegundua hiyo mRNA technology, rafiki yangu. Unanielewa eh? Mimi nakwambia najua kuna vitu siwezi kuongea kwenye public. Nimeamua Jumanne hii tutakuwa na Zoom meeting na wao. Aliyegundua hii chanjo yenyewe pamoja na huyu mkurugenzi mkuu wa Pfizer, tutakuwa na Zoom meeting. Nitakupa link kama ukitaka naye uingie. Tuongee, tuwahoji. Unanielewa eh? Nitatoa linki kwenye Instagram yangu. Nitatoa linki, ukifika muda ule ukiwa na Zoom unagonga pale, tunaungana wote. Hata kama tukiwa 200 au 300, Na mtu yote anayebisha na wewe njoo hapa ukutane na manguli wenzako sasa. Unaelewa eh? Na wewe utoe data zako. Tunajadili sio kwa lengo la kupinga, tunajadili kwa lengo la kuimprove. Umesikia eh? Na hakuna kujificha kusema kwamba waacheni wajadili, wakija hapa tutawashughulikia. Hashughulikiwi mtu hapa. Mimi nina conviction ndani yangu. I have a deeper conviction. Something is wrong somewhere on the globe. Kuna kitu hakiko sawa mahali fulani. Kuna kitu hakiko sawa. Kwa sababu unapoangalia literature zote, yani literature zote zinaongea survival rate ni almost 90, ni 89%, yani survival rate. Yani ule uwezo wa kusurvive bila chochote ni almost 89%. Kwa watu wenye age ya kuanzia miaka 55 kushuka chini, survival rate ni kubwa sana. Sasa kijiuliza mifumo ya ulimwengu ina kitu chao. Sikiliza vizuri. Hii sio mambo ya Tanzania. Mifumo ya dunia inataka kushusha mataifa. Kuna mataifa kwenye hii issue ya corona yataishia kuwa extended campus of another country. Kuna mataifa kwenye issue ya corona duniani hasa ya Kiafrika yataishia kuwa tawi la nchi nyingine, kwa sababu mtaporomoka hujawahi kuona. Mimi natoa mfano, kwa mfano, kwa mfano, kwa mfano, kwa mfano. Ni mfano tu. Ni mfano tu. Ni mfano tu. Kwa mfano. Mfano. Ikatokea kwa mfano mimi nimechanjwa. Sasa siwezi kuhubiri. Ndiyo imekuwa nini sasa? Au wewe umechanjwa alafu huwezi kukumbuka. Kwa mfano, mtu aniambie kwamba okay, Bishop Gwajima, madhara ya chanjo hii ndani ya miaka 2 haya hapa. Kwa sababu hakuna kitu ambacho hakina side effect duniani. Hata Panadol ina side effect. Kila kitu kina side effect. Mbona hamsemi side effect ya hiki kitu? Nyinyi mnasema tu faida tu. Ya, kila kitu kina side effect. Kila kitu. Yaani kila dawa unayomeza pamoja na kwamba inatibu, kuna jambo fulani inaharibu. Everything has side effect. Sasa hii side effect yake itakuwa ni nini? Kwa namna gani? Na inaweza kuwa miaka 2 ijayo itakuwaje? Angalau research basi. Unafanya, unasema kwamba bwana, unajua content ya hii dawa inaitwa fulani. Na action mechanism yake ikiingia ndani ya mwili wa mtu inafanya hivi, nafanya hivi. Baada ya miaka 2 mtu atakuwa hivi. Baada ya miaka 3, 5, hapo baadaye watakaozaliwa na yule aliyechanjwa wanaweza kuwa hivi. Hii tuchague. Mataifa yanaendeshwa hivyo duniani ya watu waangalifu, lakini movement ni ya kidunia. Yaani movement ni ya kidunia, unasema chanja, chanja, kuna wimbi la tatu, wimbi la tatu, hey, hilo, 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 wimbi hilo, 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 hilo.